Manager, habari yako?
Yeah, mzuri sana nashukuru.
Kwanza pole kwa uchovu.
Asante.
Ilikuwa ni safari ndefu kuanzia jana pale mchana Dar es Salaam mpaka saa hizi mchana pia tumefika hapa Marrakech, Morocco. Ilikuwa ni safari ya namna gani huko njiani, ruti kuunganisha ndege tofauti tofauti tatu mpaka tunafika hapa? Hali kiujumla ya wachezaji pia wote ambao tumesafiri nao na watu wa technical bench na msafara mzima ukoje?
Kwa kwanza ningependa kushukuru, tumesafiri vizuri, tumefika salama. I think we've had no issues during our travels today. We left yesterday, connected in Doha, and we've arrived today in Marrakesh, Morocco at lunchtime. And yeah, everything has gone well. Everyone made it and all the luggage made it, so we are grateful for that.
Mara nyingi safari ndefu kama hizi za siku mbili pengine na kuendelea, labda kuna uchovu mkubwa uliopitiliza wachezaji, pengine labda kama kuna mchezaji amepata shida kwa maana ya kiafya au mtu wa benchi la ufundi au wote kiujumla wako vizuri na hali kama ambavyo alitoka nyumbani Dar es Salaam salama salimini.
No, tunashukuru, nafikiri kila mtu yuko sawa. Hatujakuwa na shida yoyote kwa safari huu, kwa hivyo tunamshukuru Mungu, kila mtu amefika salama na tunangoja sasa mazoezi ya jioni tuanze program ya kujiandaa na mechi ya Jumamosi.
Tueleze hapo sasa kwenye program nzima kuanzia hii leo mpaka ile siku ambayo tutacheza mechi na program ya siku ambayo tutarudi nyumbani Dar es Salaam, kiujumla program ikoje?
Nafikiri kwa leo wachezaji watapata rest. Jioni tutaenda kwa kiwanja tufanye mazoezi, alafu sasa kulingana na venye wachezaji wata react kwa mazoezi ya leo jioni, ndio tutaangalia tupange program ya kesho na program ya kesho kutwa, lakini lazima ta train hizo siku zote, lakini kulingana na hiyo reaction ya leo ndio tutajua mazoezi itakuwa saa ngapi na the type of training we'll do in the next 2 days.
Sawa, kiujumla uwe sasa jicho pengine au shahidi wa wapenzi mashabiki ambao wapo katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam, Tanzania na maeneo mengine tofauti tofauti. Hali ya hewa ya hapa ikoje? Inafanana na Dar es Salaam, pengine ni tofauti tangu tumefika hapa, mazingira kiujumla yakoje?
Of course, the climate is different. Now is winter time, as we call. We are approaching winter time in this part of the world. It's obviously colder in Europe. It's not quite as cold here, but also it's much cooler here compared to Dar es Salaam. So I think the team knew that. We are well prepared. The players have enough warm clothes that they can wear for training. So of course, in the evening the temperatures will be cooler than what we are used to in Dar es Salaam. But I think also it's not the first time that Simba is in Morocco during this time of the year or during the time when it's colder. So I think we have that experience, the players have that experience, and they'll be okay with the cooler climate. It's part of football, it's part of traveling, it's part of playing continental matches at different times of the year. So I think we are well prepared, and even if it's colder, we'll manage it well.
Pengine utofauti huo wa hali ya hewa ndio maana timu imefika hapa mapema ili kuweza kuzoea mazingira ya hali ya hewa mpaka siku hiyo ya mchezo, kwa sababu pia tunafahamu wewe ni mtaalamu kwenye hili eneo.
Yeah, it's important always that we come a few days earlier, especially when the travels are as long as they are in this case, so that we have that time to rest and recover before the match day. So I think we'll have 2 full days tomorrow and Friday full day to acclimatize as well as rest for the match on Saturday. So it's important that we always take into consideration the time between the travels and the match, and I think this is a good example of how it should be done. And I think we're all looking forward to the challenge on Saturday, and I'm sure the players as well as the staff, we are ready to work hard to try to make sure that we get the best result on Saturday. And we, of course, we want to make our fans happy, so we are working hard for them. And we are confident that come end of the day on Saturday, we'll have something good to show.
Thank you, manager.
Asante.